Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya wabunge kutotumia nafasi ya bunge kupotosha mambo na badala yake wawe mstari wa mbele katika kulinda muungano baina ya Tanzania Bara na Zanzibar. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akihitimisha mjadala wa mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa 2017-2018 ambao unahitimishwa usiku huu. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imekuja mara baada ya wabunge wa CUF hapo jana Aprili 9 kutaka kuhoji masuala ya muungano, ambapo walizuiliwa, jambo ambalo lilipelekea wabunge kupeana vijembe ndani ya bunge.
Mimi natambua kwamba muungano wetu unaendelea vizuri, lakini natambua pia yako mapungufu, na viongozi wetu wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wote wameapa kusimamia muungano huu, na sisi jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ili tulinde muungano wetu. Tunajua kwamba kutokana na kuingia madarakani na sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya miaka miwili, yako maboresho. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yako maboresho. Maboresho haya yanaweza kuathiri mfumo wa kawaida ambao tulianza nao, ambao tunaumaliza kupitia vikao ambavyo tulivyo navyo. Inawezekana jambo hilo baada ya mabadiliko linahitaji harmonization ya kisheria. Kwa hiyo jukumu hilo ni jukumu la kamati ambayo inasimamiwa na makamu wa rais, ambaye pia naye ndio anaitisha kikao cha pamoja ili tuweze kuzungumza. Lakini kwa namna ambavyo mjadala umeendelea jana, na wataka niwasihi sana waheshimiwa wabunge wenzangu, haikuna afya kwenye mjadala kama ule wa jana. Hatuzuii mbunge yote kuuliza swala lolote juu ya anataka ufafanuzi juu ya mwenendo wa muungano. Lakini majibishano ya mtu mmoja na mmoja haya hayana afya. Lakini tumeanza kulifanyia kazi na hatutatoa mwanya wa wabunge kujibishana, kupeana maneno makali kwa sababu ya mwenendo wa muungano.
Kadhalika, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatolea ufafanuzi kuhusu swala la uingizwaji wa sukari kati ya pande zote mbili za muungano.
Tunapolinda viwanda vya ndani, tumebana uingizaji holela wa sukari ndani ya nchi ili tusije tukaathiri uzalishaji wa ndani. Huku tukiwa tunaendelea kuharmonize kodi zake na nini, utakuta sukari ya nje inayoingia nchini ni ya bei rahisi kuliko sukari inayozalishwa ndani ya nchi. Na kwa maana hiyo, kiwango cha sukari inayozalishwa ndani gharama yake inakuwa kubwa. Viwanda vya bara hata kile cha Zanzibar gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ukileta sukari kutoka nje, maana yake sukari ya ndani haiwezi kuuzika. Sasa jambo ambalo najua mawaziri tunahitaji pia tuwe tunawapa taarifa wa Tanzania na waheshimiwa wabunge akiwepo, ni kwamba mpango wa sukari kwa Tanzania bara, hata ile gap sugar tuwa tunapotoa matangazo kutaka watu na kuwapa vibali walete, hatuchagui kama tunampa kibali ni wa bara au wa Zanzibar, wote wanapata sukari. Nataka niwaambie wote wanapata vibali. Nataka niwaambie, mimi ndio natoa vibali. Mwaka 2016 tulipoingia madarakani tulikuwa na gap sugar ya tani 140,000. Kwenye tani 140,000, kati ya wafanyabiashara ambao tumewapa vibali, Wazanzibari wawili na Watanzania bara watatu. Lakini kiwanda hicho hicho cha Mahonda nilikipa kibali kikaingiza tani 390.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kutokana na majadiliano na maoni yaliyotolewa na wabunge katika majadiliano ya siku 5 ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, pia serikali imekubali kuanzisha wakala wa maji vijijini ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za maji vijijini kwa uhakika. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.